Ndugu waandishi wa habari, tumewaita leo hapa kwa ajili ya kufanya hii presi kuweza kuleta hali halisi tuliyokutana nayo katika shule zetu. Ifahamike kwamba kila inapofika tarehe 8 mwezi wa 8, shirika la Macho kwa Jamii huwa tunafanya kongamano la kukutana na watoto, na kongamano hili lilikuwa likienda kwa jina la Binti Vunja Ukimya. Lakini madhumuni yetu makubwa katika hilo kongamano ni kusikiliza vilio vya watoto, ila kuwapa na tunawafundisha zile dalili za watu wanaotaka kuwafanyia ukatili ili watoto wawahi kuongea kabla hawajaharibika. Sasa lile kongamano tulipata mgeni rasmi mwaka huu ndugu Advocate Onesmo Olengurumwa ambaye alisikia madhira ya watoto, ndiye akaona iko haja ya kuja kuwa na kambi. Na sasa tulifungua kambi yetu rasmi siku ya tarehe 29 katika kata ya Manzese, na ilifunguliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambako aliwakilishwa na dada Agnes, afisa tarafa wa wilaya ya Ubungo. Na tarehe 7 tulianza rasmi kambi zetu. Na ifuatayo sasa ni taarifa ambayo tutaileta yale yaliyoibuliwa katika shule zetu. Nitasoma kwa ujumla wake, lakini mwisho wa ripoti hii tutaenda kuikabidhi katika ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya utekelezaji zaidi, lakini pia tutampatia na mkuu wa mkoa, kwa maana kama ndiye mtu aliyefungua ripoti hii kwa siku hizi chache, kwa lengo la kwamba tuone tunaendaje pamoja kati yetu sisi wadau na serikali. Ripoti hii inaonyesha jumla ya kesi 856 ziliwakilishwa, na kesi hizi 856 ni kutoka katika shule tano tulizozitembelea ya kata ya Manzese na Kwembe. Na kati ya kesi 856, kesi 401 zilihusisha wanaume kwa maana ya asilimia 46.9, na kesi 455 zilihusisha wanawake kwa maana ya asilimia 51. Na tukisema zilihusisha ni maana ya jinsi ambayo walikuja kuripoti, kwa maana ya namna ambavyo tuliweza kuzungumza na watoto, asilimia kubwa ya waliokuwa wanaweza kuja kuripoti kesi ni watoto wa kike. Na aina za kesi ambazo tulikuwa tunazipokea ni kama ifuatavyo. Kesi 497 ni unyanyasaji wa kingono, ni sawasawa na asilimia 58 ya kesi zote tulizozichukua au tulizozipokea. Unyanyasaji wa kingono umekuwa ni mkubwa sana. Hapa tunajumlisha masuala mazima ya kubaka, kulawiti na mashambulio ya aibu yote ambayo yanaviashiria ya matendo ya kingono. Lakini tuna kesi sasa zenyewe za ubakaji ni sawasawa na asilimia 9, ni kesi 80 hizo, na kesi 69 ni kesi za ulawiti ni sawasawa na asilimia 8. Kesi 210 ni masuala ya familia, kwa maana ya nyumbani. Kuna watoto walikuwa wanaleta kesi mbalimbali. Kuna mmoja anasema mwenzangu huyu amefiwa baba na mama, analelewa na ndugu tu, lakini wanampiga sana, hata akikosa hajakosa hawamsaidii huduma stahiki ni hizo za kupigwa. Wengine tulikuta wameumia macho, vipigo mpaka jicho limejeruhika, na hizo ndio kesi za kifamilia, kwa maana wengine wanajisikia vibaya, wanalazwa na wazazi, baba na mama, unakuta wanalala na mtoto mkubwa darasa la 3, mtoto anajisikia vibaya. Na wakati mwingine wakiwa katika hali ya kulala, anasema baba anaweza akataka kumkumbatia na yeye ni mtoto mkubwa na ni wa kiume, kwa hiyo anajisikia vibaya. Hizi ndizo kesi tunazosema za kifamilia. Hivyo basi kwa ujumla wake katika hizi kesi, kesi za kingono ni kesi bado tishio kwa watoto wetu. Kama tulivyofanya kazi, lengo letu ni kukusudia kwamba watoto wetu waweze kusaidika. Basi kwa ujumla wa kesi hizi tulikuwa tunaomba kama vile tulivyofanya kazi kwa ushirikiano, Tumefanya kazi na afisa ustawi ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, tumefanya kazi na watu wa dawati, tumefanya kazi na mawakili, wabobezi, watu wenye uchambuzi wa kina. Tunaomba kuona kwamba namna nzuri na bora ya hizi kesi kuweza kufanyiwa kazi. Kumekuwa na changamoto, baadhi ya wenzangu hapo watazieleza. Mimi nilikuwa tunatoa hali halisi ya kesi ngapi tumezifikia na ni kesi za aina gani. Na pia niseme kwamba mimi kama mkurugenzi wa Macho kwa Jamii niwashukuru sana wale wote ambao walihusika katika kuwezesha makambi haya, na si wengine bali ni THRDC ambao wakiongozwa na mkurugenzi kaka Onesmo Advocate. Tunamshukuru sana kwa maana yeye ndiye aliona kilio cha watoto na kuamua kuleta makambi haya, naye akaona si vyema basi kufanya peke yake, akashirikisha na wadau wengine ambao tumefanya nao pamoja. Save the Children wamekuwa wametufikia kwa karibu sana kuweza kuona kwamba makambi haya yanaweza kufanikiwa, lakini pia LHRC, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, tunawashukuru sana kwa kutupatia mawakili na tunaamini kabisa kwamba wakili walifanya vizuri na hizi kesi tutaona namna nzuri ya kwenda pamoja ili watoto wetu wapatiwe haki zao.
Kwa jina naitwa Stella Shah, ni afisa ustawi wa jamii kutoka Manispaa ya Ubungo. Sisi kama ofisi ya ustawi wa jamii Manispaa ya Ubungo, kwanza tumefurahishwa sana na hii program. Tupende kuwapongeza sana Macho kwa Jamii, taasisi ambayo kwa kweli imeona mbali kwa ajili na ikaona ianzishe hii program ambayo ni muhimu sana. Kwa kupitia programu hii watoto wameweza kufikiwa walipo. Kwa hiyo hii programu ambayo wameiweka nadhani ni kila mwaka, ni programu ambayo ni nzuri na kweli inafanya watoto waweze kuvunja ukimya na kuongea mambo yao au kuongea changamoto ambazo wanakutana nazo wakiwa wamefikiwa maeneo husika. Na tumeona kwa ujumla kwa namna tulivyoshiriki kuanzia siku ya kwanza tulipokuwa kule kata ya Manzese mpaka sasa hivi, kwa namna gani watoto wameweza kufunguka na kuweza kutueleza mambo yao au changamoto zao ambazo wanazipitia. Kiujumla niwashukuru sana hii taasisi kwa hichi ambacho wamekiona na pamoja na wadau wote ambao wanawasupport, ikiwemo LHRC na Save the Children kwa namna walivyoona mbali kwa ajili ya kusapoti program. Binafsi niseme kwamba tumeona mengi kwa kupitia watoto, na sisi kama Manispaa ya Ubungo tuko tayari kwa ajili ya kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kufanya kazi za watoto, katika kuhakikisha kwamba changamoto za watoto zinashughulikiwa. Na kama alivyoelezea mdau wa Macho kwa Jamii, ameelezea kwa namna gani kazi ilivyofanyika kwa ujumla, na ameelezea kwa namna data zilivyokuwa ni uhalisia, na tumekaa na watoto na tumefanya nao kazi. Kwa hiyo kiukweli jamii ina kazi kubwa sana ya kufanya kwa kushirikiana na wao wadau. Jamii na wenyewe inapatia yao au ina nafasi yao ya kuweza kufanya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba matatizo yanaondokana kwenye jamii. Na tumeangalia katika kata Manzese ni mambo mengi sana tumekutana nayo kule kutokana na mazingira ya kijamii yaliyoko kule, na tumeona kwa ujumla kama alivyosema, watoto wanalala na familia na wazazi chumba kimoja, watoto hakuna ule mfumo mzuri wa watoto kuweza kulindwa. Kwa hiyo jukumu la ulinzi na usalama wa watoto tutambue kwamba linaanzia kwenye familia. Mzazi kama mzazi wana jukumu na jamii kwa ujumla wana jukumu kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa wanapokuwa kule kwenye jamii na wanapokuwa kwenye familia. Kwa hiyo kwa ujumla tusije tukakaa wa jamii tukarelax tukaona kwamba ya jukumu hili labda ni la wadau labda na serikali. Hapana, tuanzie kule kwenye familia, tuangalie watoto wetu wanaishije, wanalala wapi, wanalaleje. Na hivi vitendo tumeona kabisa, wengi wanakuambia mara baba kanishika, kama anavyosema mdau. Ni kweli kwamba ni kwa sababu wanakuta analala kwenye na mzazi, mtoto analala na mzazi chumba kimoja, au analala na ndugu, wanalala wengi chumba kimoja. Lakini pia tukiangalia hata katika kata ya Kwembe tumeona mazingira yenyewe ya Kwembe, tumeona mazingira kidogo kuna uhatarishi. Kwa wazazi na jamii kwa ujumla tutakuwa tuhakikishe kabisa kwamba tunaangalia watoto wetu wanapoenda shuleni, wameenda salama, wamerudi salama, na hata ile mazingira ya nyumbani.
Tuwe ni watu ambao kuongea na watoto mara kwa mara, kuangalia je, watoto hawa kuna vitu ambao changamoto mbalimbali ambazo labda wanazipitia ili waweze kufunguka, kuliko kuja kushtuka watoto wameshafikia katika hali ambayo ni mbaya zaidi. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano na wazazi, mkae karibu na watoto kwa ajili ya mpate watoto waeleze shida zao. Wana mengi ya kueleza. Kuna wengine tumewauliza wanasema kwamba sijawahi kumshirikisha mzazi, na kuna kuta baba wa kambo amemfanyia hicho kitendo. Kwa hiyo wazazi, hebu tukae na watoto tujaribu kuwadodosa kwamba ni changamoto gani wanazipitia, pia na jamii kwa ujumla. Hebu tuangalie, turudishe mfumo wa mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, ili at least hao watoto wawe salama wanapokuwa katika zile jamii. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano kwa wadau pamoja na jamii kwa ujumla. Mripoti hizo kesi ili tuweze pia kuzifanyia kazi. Asanteni sana.
Naitwa Editruda Baruti, ni afisa elimu kata ya Kwembe na ni mwalimu katika fani yangu ya ualimu. Na nichukue nafasi hii kushukuru kwanza kambi hii ambayo naiona hapa Macho kwa Macho, ambayo imeweza kuongea na watoto wangu katika kata yangu. Pili, ni washukuru hawa wa THRDC pamoja na LHRC kwa kuanzisha hii programu. Ni washukuru pia hawa taasisi ambayo inaitwa Macho kwa Jamii, Macho kwa Jamii, mtoto vunja ukimya. Ni washukuru sana kwa kuamua hiki kitu, kuhakikisha kwamba watoto wetu wanatafutwa jinsi ya kuweza kuhojiwa, kuweza kuongea kile ambacho wanafanyiwa katika mazingira yetu. Hali halisi inajulikana kwa kila mtu saizi kwamba mtoto saizi ananyanyasika sana, na anayenyanyasa mtoto ni sisi watu wazima. Katika hii hali, hii programu naomba iendelee kwa sababu itawaweka salama hawa watoto. Inawasaidia kuwaweka wazi, waweze kuvunja ukimya, waweze kujieleza kile kitu ambacho wanafanyiwa wakiwa wangari bado hawajagundua watu wazima. Kwa kufanya hivi tutawajengea hawa watoto uwezo wa kujitetea. Kwa mazingira haya tutawaweka hawa watoto salama. Lakini pia ombi langu kwa sisi wazazi, tujitahidi kuongeza ulinzi kwa hawa watoto pamoja na changamoto zingine zote. Mtoto analindwa kwanza na mzazi. Tuwalinde hawa watoto kwa nguvu zote. Tuwe nao karibu. Tusiwe wakali kwao ili waweze kuwa wawazi kwetu. Mtoto unapomfanyia ukali anakuwa muoga na mzazi, hawezi kukwambia kitu chochote. Tuwafanye wawe marafiki zetu ili wawe wawazi kwa yale yote wanayotendewa. Tukiendelea kuwa wakali kwa watoto, wataendelea kutendewa na sisi hatutajua kama mtoto ametendewa, na mtoto atakuwa muoga kujieleza aidha kwa mzazi hata kwa mwalimu wake. Kwa hiyo ombi langu, tuongeze upendo, tuzidishe upendo kwa watoto na ukaribu, na tuwadodose ili waweze kuwa salama. Tutakapoona kwamba kuna dalili yoyote ile ya mtoto kuwa mwoga katika kujieleza kitu, basi tujaribu kuwashirikisha kwa ukaribu zaidi, hasa walimu wao ambao wako karibu nao.
Naitwa Ezekiel Paul Ngurumwa, ni mwanasheria kutoka East Africa Human Rights Institute. Tulikuwepo katika kambi siku 5 katika shule mbalimbali, shule za msingi, kwa kushirikiana na taasisi ya Macho kwa Jamii, LHRC, THRDC na Save the Children. Tulikuwa tunafanya tumetia kambi kufuatilia ni changamoto inayowakabili hasa watoto. Watoto wanapitia changamoto mbalimbali sana. Watoto hawajui haki zao, watoto hawawezi kujisemea. Ndio maana Jicho kwa Jamii ikaendesha kampeni ya Mtoto Vunja Ukimya kwa ajili ya kumjengea mtoto ile hali ya kujiamini pale anapopitia madhila mbalimbali, kuweza kuripoti chochote kile anachopitia, aidha ni aripotie wapi, amekutana na changamoto wapi, asaidike vipi akiwa shuleni, akiwa nyumbani, akiwa katika mazingira yoyote ile. Watoto wanapitia changamoto. Watu ambao tunategemea, ambao tumekutana na kesi mbalimbali ambayo watu ambao tunategemea ambao ndo wanaweza kuwafundisha watoto wetu maadili, Wao ndo wanavunja maadili ya watoto wetu. Tukija kwa upande wa jamii, wazazi hasa wanashindwa kuripoti, hawajui ni wapi pa kuripoti kutoa taarifa, wanaona kama ni aibu. Wengine kujitengenezea kesi mbalimbali, yani kuweza kutanguliza maslahi yao binafsi badala ya kutanguliza maslahi ya watoto mbele. Kwa hiyo hilo nalo ni changamoto. Pia ushirikiano katika taasisi mbalimbali, taasisi zote ambazo zinahusiana na mambo ya masuala ya haki za mtoto zinatakiwa zishirikiane ili kuweza kutatua hili changamoto, kwa sababu ni janga sasa. Hii ndio jamii ambayo tunaitegemea leo na kesho kutwa, ni jamii ambayo taifa inategemea, lakini watoto wameharibika. Mataasisi yote, nitoe rai tu kwa taasisi zote ambazo zinashughulika na masuala ya haki za mtoto kutoka maofisini kutia kambi kama taasisi ambayo imeweza kutia kambi kwenye mashule mbalimbali za sekondari, wapi, kuwafundisha watoto kujua haki zao na kufuatilia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo niombe hiyo pia. Ni siongee sana, nimalizie kwa kusema East Africa tunapambana na haki zote za watoto. Kama mtu ambao atakuwa anapitia changamoto yoyote, wanaweza wakaja tukawasaidia. Tupo pamoja, tutajitolea kupambana na haki za watoto. Asante sana.
Jina naitwa Sylvia Ruambo, ni mwenyekiti wa jukwaa wa bodi ya Jukwaa la Haki za Watoto Tanzania, na kazi yetu kubwa TCRF ni kuratibu shughuli za mashirika mbalimbali yanayotekeleza afua za ulinzi na usalama wa mtoto katika kuhakikisha kwamba haki, ustawi na utu wa mtoto unaheshimiwa. Kwa namna ya pekee tumeshiriki katika kambi hii iliyoanza tarehe 29 mwezi wa 10, iliyozinduliwa tarehe 29 mwezi wa 10 na kuanza rasmi tarehe 7 ambayo leo tunaifunga, kwa sababu Macho kwa Jamii ni wadau wetu na ni wanachama wetu, na hivyo tumeshirikiana nao kuanzia mwanzo mpaka siku hii ya leo tunapokwenda kuahirisha kambi hii. Shule tano zilizopo katika kata mbili, na wakati wote ambao kambi imekuwa ikiendelea tumeshuhudia madhila mbalimbali ambayo watoto wanakutana nayo. Watoto wanakutana na ukatili wa aina nyingi na mkubwa, na kutokana na hili ninazungumzia habari ya kuahirisha kwa sababu ninajua tunakuja kuendelea tena, huu usiwe mwisho. Ninapenda kuwashukuru Macho kwa Jamii pamoja na partner wao LHRC, THRDC na Save the Children kwa kuwezesha hii kambi kufanyika na kuweza kuwafikia walengwa wote. Tunaamini kuwa huu ni mwanzo na ni mwanzo mzuri, lakini tunahitaji kuwafikia wengi zaidi kama ambavyo wenzangu wamesema, kwa sababu hiki tulichokifanya ni sehemu ndogo sana ya walengwa ambao tumewafikia. Bado tunahitaji kufikia shule nyingi zaidi. Tunahitaji pia kwenda kwenye jamii kufanya uchechemuzi, kwa sababu ukatili ndiko unakofanyikia kwenye jamii. Tunahitaji kuwafikia wale wenye makundi maalum, kwa sababu pia nao wanakatiliwa, na kutokana na hali zao wanashindwa kuongea. Kwa hiyo tunahitaji nao kuwafikia kwa namna ya pekee kwa kujumuisha wataalamu ambao wanaweza wakatusaidia kuwafanya waweze kuongea. Kambi hii ilijumuisha wataalamu mbalimbali wakiwemo watu wa dawati, maafisa ustawi, maafisa elimu na mawakili pamoja na wanaharakati. Na katika kuunganisha nguvu tumeweza kuhakikisha kuwa watoto wanakuwa attended katika maeneo yote, na tunaamini hizi kesi ambazo zimeibuliwa zitafuatiliwa. Wito wangu kwa jamii, hasa wazazi, linapotokea changamoto kwa mtoto tusiache tukasema kuwa kwa vile tumelimaliza kifamilia au kijamii basi tuache. Ukumbukwe kwamba huyu ambaye tunamwacha leo anakwenda kutekeleza ukatili kwa mtoto mwingine. Kwa hiyo jamii tusimame kidete katika kuhakikisha kwamba kama kuna kesi tunazifuatilia, na kama kuna namna yoyote ya kujaribu kuzima, sisi ndio tuwe wa kwanza na vinara kuhakikisha kwamba tunakwenda mwanzo mpaka mwisho.
Lakini pia kwa mawakili, maafisa ustawi na sisi wanaharakati, tusiache kuibua kesi na tusiache kuzifuatilia mpaka haki iwe imetendeka, ili watoto wetu waweze kuishi katika maeneo salama na kuweza kutimiza ndoto zao bila kutendewa ukatili. Na kwa wale waliotendewa ukatili, basi tuhakikishe kwamba wanapata ushauri nasihi ili waweze kuondokana na msongo utakaopelekea baadaye na wao kugeuka kuwa wakatili au ndoto zao kutokutimizwa. Kwa hiyo ninaomba nitoe rai kwa jamii kuhakikisha tunafuatilia, tunaibua na tunawasimamia watoto. Lakini kwetu wanaharakati wa haki za watoto kuhakikisha kwamba tunasimamia haki za watoto kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila kutetereka. Mwisho kabisa nitoe shukrani kwa wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine, ikiwemo vyombo vya habari katika kuhakikisha kwamba umma unahabarishwa kile ambacho kinaendelea. Asanteni sana.
Baada ya kusema hayo, tumemaliza.
Sijui imekuwaje nimebabaika leo, mtu nayeongeaga kwenye media siku zote. We kunywa maji. Isimu ya nani?
Nimemaliza.
Oh.
Umetoa nani? Mimi nimepanga naye na semi, lakini sijasikia mnaongea issue ya changamoto zilizokutana nazo.